Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia namna vijana wa mkoa wa Mwanza walivyonufaika na mafunzo ya ufundi stadi kupitia mradi wa Vijana, Maisha na Kazi uliotekelezwa na chuo cha VETA Mwanza pamoja na shirika la Plan International. Utakuwa nami msimulizi wako Nansanga Godwin Masangya. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, vijana ni nguvukazi muhimu sana katika uchumi wa nchi. Hata hivyo, vijana wengi hukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fursa za ajira, aghalabu kutokana na kutokuwa na ujuzi mahususi. VETA inatambua uwepo wa changamoto hiyo na imekuwa ikiratibu na kusimamia utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana nchini ili kuhakikisha wanapata ujuzi stahiki wa kuwawezesha kujipatia ajira. VETA imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kuwa mafunzo ya ufundi stadi yanawafikia vijana katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Mradi wa Vijana, Maisha na Kazi ni mradi uliolenga kutatua changamoto ya ajira kwa vijana kwa kuwapatia ujuzi, mitaji na kuwaunganisha na fursa mbalimbali za ajira. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka jana 2019 katika wilaya za Ilemela na Nyamagana mkoani Mwanza na ulihusisha utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana 155 chini ya ufadhili wa shirika la Plan International. Kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya Ziwa, Michael Kongoli, anaelezea ushirika wa VETA kwenye mradi huo.
Ifahamike kuwa wadau wa mafunzo sio VETA peke yake. VETA inashirikiana na wadau wengine kuhakikisha tunawafikia wananchi katika kanda ya Ziwa. Utaona Plan International tunashirikiana nao na wadau mbalimbali tunashirikiana nao. Kwa mfano Plan International tumeshirikiana nao kutoa mafunzo kwa watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na wale wenye udhaifu mbalimbali katika miili. Jukumu kubwa la VETA katika mradi huu wa kusaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu ni kutoa huo ujuzi, kufundisha na kuelekeza. Hii ndio lilikuwa jukumu letu kubwa, lakini waliosimamia kwa upande wa gharama ni Plan International. Sisi tumetoa mchango wa kufundisha.
Mtazamaji, tunaye meneja mradi kutoka Plan International, Nicodemus Gachu, ambaye anafafanua sababu za kuanzisha mradi huo.
Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na shirika VETA kupitia mradi wetu wa Vijana Maisha na Kazi. Ni mradi ambao tunautekeleza hasa kwa kuangalia changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza kwenye upande wa ajira kwa vijana. Ukiangalia takwimu sasa katika takwimu ambazo zilitolewa mwaka 2015 na kuangalia hali ya ajira kwa kupitia shirika la takwimu la taifa 2015 inaonyesha kwamba kuna tatizo la ajira kwa asilimia 10. Kwa sasa baada ya kuona hivyo ikabidi shirika likafanya utafiti na tukaanzisha mradi wa Vijana Maisha na Kazi ambao umekuja kwa ajili ya kutatua hilo tatizo kwa vijana. Kwa hiyo shirika lina support vijana takriban 155 wamepewa mafunzo kupitia VETA, mafunzo mbalimbali kama welding, ufundi kwa kutumia aluminium, uwashi, na imekuwa ikiwasaidia sana vijana. Sasa kwa kujua hilo, tunawasaidia vijana kuweza kupata maarifa ambayo yanawasaidia kuweza kupata ajira na wanaweza kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo wanahudhuria darasani kwa kipindi cha miezi mitatu. Baada ya hapo wanakwenda kwenye mafunzo ya vitendo katika sehemu mbalimbali.
Na wanapofika kule, miezi hiyo mitatu inawasaidia kuweza kutafsiri yale mafunzo ya kinadharia ambayo wameyapata VETA na wanaanza sasa kufanya kazi. Kwa kweli ni mradi ambao umekuwa ukiwasaidia sana vijana, na tunaona kabisa vijana wanajikwamua kiuchumi, wengine tayari wameshaanza kupata ajira, kwa sababu moja kati ya kazi ambazo tunazifanya kwa kupitia huu mradi ni kuwaunganisha na sekta binafsi. Kwa hiyo huwa tunakaa na wadau mbalimbali kuwaambia kwamba tuna wasaidia vijana kuweza kupata fani za ufundi kwa kupitia VETA. Kwa upande wa vijana, jinsi ambavyo tumekuwa tukiwapata vijana, kwanza tunafanya kazi na serikali za mitaa. Kule serikali za mitaa huwa kuna kamati maalum za vijana na watoto ambao wanaishi kwenye familia maskini. Kwa hiyo tunakwenda kule tunakaa nao na wanatangaza pale kwenye mtaa husika kwa vijana. Kwa hiyo wale vijana wanapokuja tunakaa nao na tunawaeleza huu mradi hasa unahusu nini. Kwa hiyo kila mmoja kulingana na utashi wake anachagua kozi ambayo anaitaka. Kuna wengine ambao wanapendelea labda ufundi uwashi, atachukua huo. Kuna mwingine atataka welding, au kwa Kiswahili tunaita uchomeleaji wa vyuma, atachukua hiyo fani. Na kuna wengine ambao wanachukua ufundi aluminium. Tunajua kwamba soko sasa hivi ni nzuri sana kwenye upande wa aluminium. Kwa hiyo kuna vijana ambao ni mafundi wazuri tu kwa upande wa aluminium wamefundishwa VETA. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukiwapata, na tunapokuwa nao pia tunaona kuna umuhimu sana kwa wao kuweza kupata maarifa ya jamii, kwa wao waweze kujitambua, waweze kutambua fursa mbalimbali ambazo zinawazunguka katika jamii. Wasifikirie tu kwamba labda fursa iko kwenye miji mingine, kumbe pale pale ambapo wanakuwepo kuna fursa. Kikubwa tu ni kupata maarifa ambayo yanaendana na soko la ajira. Soko la ajira linataka nini? Kwa hiyo kwa kupitia huu ufundi ambao wanaupata kutoka VETA, tunawapa maarifa ambayo yanaendana na soko la ajira. Watu wa sekta binafsi wamekuwa na mwamko hata wa kuweza kuwapokea vijana wanapokuwa wanahitaji kupata mafunzo ya vitendo, na wengine pia wameshaahidi kwamba watawaajiri. Kwa hiyo tunaona kwamba ni sehemu moja muhimu sana ambayo inaweza ikawakwamua vijana kiuchumi, kwa sababu soko la ajira limebana sana. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba takriban vijana 800,000 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, lakini kati ya hao 800,000 ni vijana 40,000 tu ndio ambao wanaweza kupata ajira rasmi. Kwa hiyo wengine wote hao takriban kama 760,000 hivi hawana pa kwenda. Lakini sasa sehemu ambayo inaweza ikawasaidia wakapata sehemu ambapo wanaweza wakaendesha maisha yao wakajikwamua kiuchumi ni sekta binafsi. Kwa hiyo shirika lina wasapoti, linawalipia ada kwa kusoma hiyo kozi yote ya miezi 6. Kwa hiyo kwa ufupi, hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kazi na VETA kwa kupitia mradi wa Vijana, Maisha na Kazi.
Mtazamaji, kabla kuendelea, kwanza tupate ujumbe.
Kwa majina naitwa Omari Juma Omari, ni mwanafunzi wa VETA Chang'ombe, Dar es Salaam, nasoma umeme mwaka wa 3. Actually kama nisingejiunga na VETA, nadhani sasa hivi pengine ningeweza nikawa nimeingia katika makundi mabaya, pengine labda matumizi ya madawa ya kulevya, aidha wizi, kutokana na kwamba sina shughuli maalum huko mtaani, na pengine jamii ingenichoka kwa sababu kila siku wangekuwa wananiona tu. Lakini nilivyojiunga na VETA ni kwamba inanipa heshima fulani kwamba naonekana ni mtu mwenye shughuli zangu na thamani yangu imeongezeka kwenye jamii. Mafanikio niliyoyapata, jambo la kwanza, nimefanikiwa kufungua workshop ndogo ya mtaani tukiwa vijana watano tuliojiunga kutokana na elimu hii ambayo tumeipata VETA. Kwa hiyo hii swala linatuwezesha kwamba hata kama tusipopata ajira, basi tuna uwezo baada ya kumaliza hapa tukawa tunafanya shughuli zetu ndani ya workshop yetu.
Mafunzo kupitia mradi huu yalitolewa na Chuo cha VETA Mwanza. Charles Mpambwe ni kaimu mkuu wa Chuo cha VETA Mwanza na anafafanua kwa kina.
Mwaka jana mwezi Juni mwaka 2019, Plan International na VETA Mwanza tuliingia katika makubaliano ya kutoa stadi mbalimbali za mafunzo ya ufundi stadi. Sisi kama VETA Mwanza tulitoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana mbalimbali katika wilaya za Ilemela na Nyamagana, ambapo vijana 155 walifaidika na mradi huo, 104 wakiwa ni wavulana na 51 wakiwa ni wasichana kutoka katika wilaya hizo. Kwa upande wetu sisi tulitoa mafunzo katika fani ya auto electric, ufundi wa umeme, ufundi wa magari, motor vehicle mechanics, uungaji wa vyuma, welding and metal fabrication, fani ya mason bricklaying, uashi, pamoja na fani ya useremala ikiwa ni pamoja na ufundi wa kutengeneza vifaa vinavyotumia aluminium and aluminium works. Mradi huo umefanyika kwa miezi 6 na ulikamilishwa rasmi tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo vijana hao walifanya mafunzo ya ndani na baadaye wakaenda kwenye field attachment. Walipomaliza kule wakawa wamerudi wakapewa vyeti na tunaendelea vizuri. Kwa kweli mradi huo ulikuwa na mafanikio makubwa kwa sababu vijana hao 155 kati yao 142 walimaliza kwa mafanikio wakaenda kwenye soko la ajira, na Plan kwa upande wao wamewezesha kwanza kuwaunganisha na wadau waajiri, lakini pia wameweza kuwapatia fedha na vifaa vya kuwasaidia kuanzishia kazi zao binafsi, na kwa namna wameweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo mradi umekuwa na mafanikio makubwa na tunashukuru kwa ushirikiano tulikuwa nao na Plan International, na kwa namna hiyo wameweza kupunguza vijana kukosa ajira katika taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Mtazamaji, mafunzo kupitia mradi huu yalitolewa katika fani za umeme, ufundi magari, uungaji vyuma, useremala, uashi na utengenezaji wa vifaa kwa kutumia aluminium. Leo tutaangazia zaidi namna mafunzo ya utengenezaji wa vifaa kwa kutumia aluminium yanavyotolewa na namna yanavyonufaisha vijana. Karibu tumsikilize mwalimu wa kozi hiyo Patrick Dominic akifafanua.
Wengi wapo wengi, wengine walishamaliza wako kwenye, wengine walishafungua workshop, wengine bado ni mafundi wako wa kujitegemea, lakini wengine ndo hawa tuliokuwa nao ambao wameletwa na wanafadhiliwa na shirika la Plan International. Ndo hawa tu tunaendelea nao sasa hivi, wako mwishoni kabisa, kwa sababu darasani walikaa miezi 3, lakini pia field wamekaa miezi 3. Ina maana huu mwezi manake wako mwishoni, wamemaliza Januari, wamemaliza mwezi wa pili kwenye tarehe 15 field yao imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi wako tu wanasubiri taratibu za vyeti na nini. Walipomaliza tu darasani field, huku tulipokuja field, kuna wengine wameanza kupata kazi. Wanapiga simu, nimepata kazi, wameshakwisha kuanza kutengeneza madirisha, wanatengeneza. Kwa hiyo ina maana mtu akishapata kazi anakuita mwalimu, bana mwalimu, nimepata kazi hapa, nimefanya kazi, njoo uone kabla sijamkabidhi mwenye kazi, njoo unisahihishe kama madirisha yako vizuri, nimetengeneza vizuri, ili nisije nikaonekana nimetengeneza kitu ambacho sio hakiko kwenye ubora. Unaenda unaangalia madirisha aliyotengeneza, unaona ni yako vizuri, ametengeneza vizuri, basi unamruhusu kwamba hii kazi iko kamili, unaweza ukampa mwenye kazi, bosi wako ukabidhi kazi, umkabidhi ili malizane, kama kuna malipo amalizie malipo. Nawasiliana nao, ingawa mwanzoni kidogo ilikuwa kuna changamoto kwa sababu nilikuwa sijawahi kukutana na watu wa aina hii, lakini kwa kuwa hawa Plan wenyewe International walitafuta mkalimani ambaye tunakuwa naye darasani. Hata darasani tumekuwa naye muda wote. Kuna baadhi walivyoenda kwenye field, kuna baadhi pia kama hao viziwi, kwa sababu wao wana kikundi, wako kwenye kikundi. Kwa hiyo walio wengi kabisa, walio wengi kwa sababu waliosambaa kwenda kujifield tofauti na ni wachache, ni kama mmoja hapo wawili, lakini wengine wako walifanyia field sehemu moja hao viziwi. Hao wengine wanaosikia ndio wamesambaa wawili wawili, watatu watatu, mmoja, lakini hao viziwi walifanya hiyo field sehemu moja. Kwa hiyo huyu mkalimani akawepo kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu unapofanya field, unapokuwa kwenye workshop ama garage, sio kwamba utaweza kuwa na kazi kila siku, unakuwa unafanya kazi kila siku. Kwa hiyo siku ambazo wana kazi, wanafanya kazi kubwa na nini, anakuwepo mkalimani anawasaidia. Hata darasani tulikuwa naye muda wote.
Kipindi kinaanza mpaka kinaisha anakuwepo mkalimani. Ndio aliyenisaidia mimi kuwasiliana nao hao watu wazima. Kwa hapa Mwanza soko la aluminium ni zuri kiasi, ingawa sio zuri sana kwa sababu ya watu wengi sasa hivi wanajenga nje kidogo ya Mwanza. Lakini liko vizuri kwa hapa Mwanza soko la aluminium kwa sababu kwa sasa hivi hakuna mtu anaweza kujenga nyumba alafu asiwaze kuweka aluminium. Ina maana mtu anapojenga nyumba hata kama ni chumba kimoja, lazima mwisho atakapotaka kuhamia lazima ataweka aluminium. Kwa hiyo liko vizuri kwa hapa Mwanza. Wengi wanawaza kujiajiri walio wengi, kwa sababu unapokuwa unawafundisha, maana yake tunakuwa nao tunasikiliza mawazo yao, lakini wengi wana wazo la kujiajiri kwa sababu wanaamini katika kujiajiri ndo watapata mafanikio kwa haraka kuliko kuajiriwa. Kwa hiyo mtu wapo wanaotaka kuajiriwa, lakini anataka ajiriwe kwa muda kiasi, muda mdogo, lakini baadaye yaani wote wana kiu ya kujiajiri, wote wanataka wajiajiri wenyewe kama wenyewe. Sema changamoto ya kujiajiri ni namna ya kupata mtaji na vitu kama hivyo. Cha VETA Mwanza kina sheria na kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka mtaani, haijalishi amekulia kwenye mazingira gani, atakapokuja pale chuoni inamlazimu kuzifuata zile sheria na zile taratibu za pale. Kwa hiyo na ni sheria nzuri zinamjenga. Lazima anakuwa na kwanza, lazima awe na nidhamu, anakuwa na nidhamu, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye yuko makini, kwa sababu ni lazima anapokuja pale anaambiwa hapo umekuja kufanya nini, umekuja kusoma nini, aluminium. Sasa dili na kilichokuleta hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinamtengeneza mwanafunzi kwa siku za mwanzo anaweza akawa hawana kaida, lakini sheria zitakapokuwa zimeanza kuzingatiwa, anakuwa mtii, anakuwa mwaminifu, lakini pia anakuwa na nidhamu ya hali ya juu na anakuwa serious na kitu kilichomleta pale. Wito wangu kwa mashirika mengine na watu binafsi ambao wana kitu ambacho naweza kuwashauri ama kuwaomba, kwa sababu hawa Plan International ni kitu wanachokifanya ni kitu ambacho ni kizuri, na wanatengeneza misingi, wanawatengenezea vijana walioko mtaani kwenye mazingira magumu, wanawatengenezea msingi, kwa sababu mtu anapofundishwa afu akawa na fani, sawa, akawa na fani, inamsaidia kuwa na msingi wa maisha, kwa sababu anapokuwa na fani manake amekuwa na msingi wa maisha. Manake mtu anapokuwa mtaani manake anakuwa hana kazi, anakuwa ni mzururaji tu, mtu wa kijiweni. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinamsababisha pengine mtu mwingine kujiingiza kwenye makundi ambayo ni ya kufanya uhalifu, anaweza akawa kibaka, akaanza kuvuta bangi. Lakini utakapomchukua huyo mtoto ambaye ama kijana yuko kwenye mazingira magumu bila kuangalia jinsia yake ni wa kike ama ni wa kiume, ni kiziwi au sio kiziwi, ni mlemavu ama sio mlemavu, utakapomchukua ukaamua kumfadhili, ukamleta chuoni, hata kama ni mikoa hiyo ya huko kwingine ambayo sio Mwanza, lakini utakapomsaidia kumfadhili, inamsaidia kumtengenezea msingi wa maisha na kinakuwa ni kitu ambacho ni kizuri. Kwenye vyuo vya VETA vilivyo vingi kwa hapa Tanzania, kwanza vina taratibu ya kumjengea mwanafunzi kujiamini, halafu vinamjengea mwanafunzi awe na nidhamu, kwa sababu tunaamini katika nidhamu ndio kuna mafanikio. Kwa hiyo tunamjengea kujiamini, tunamjengea nidhamu, anakuwa na nidhamu, lakini pia tunamjengea msingi wa kuwa mwaminifu. Lazima unapokuwa mtaani, aidha una ofisi yako ama umeajiriwa, lazima hivyo vitu uwe navyo. Lazima ujiamini, uwe mwaminifu, lakini pia uwe na nidhamu. Vitu kama hivyo tunamtengenezea, lakini pia na mazingira ya tunamjengea fikra ya kujiajiri kuliko kuajiriwa sana. Kwa hiyo ndio maana mtu anapokuwa anamaliza, yani 80% kama sio 90 ya mawazo yake na fikra zake inakuwa ni kujiajiri na sio kuajiriwa.
Mpenzi mtazamaji, ama hakika mafunzo hayo yamewanufaisha vijana wengi na ushuhuda wao unadhihirisha.
Hii kozi nilipekea kwa sababu nilifuatilia kwa hapa, kwa sababu ilikuwa naangalia fursa kwa sasa hivi iliyoko ni ipi ambayo inaiti kwa sasa hivi. Afu hii ilikuwa sio wengi sana, ilikuwa bado hawajanani, vijana sio wengi sana, kwa sababu vijana kama base masuala ya udereva nini, ila sasa mimi nikaangalia ambayo iko sasa hivi iko vizuri. Sasa ndio nikawa nimepata iko kwenye umeme. Fursa kwa ajira hapa Mwanza zipo ni nyingi. Nimejifunza kutengeneza mlango, kabati. Kama mtu akinipa naweza kutengeneza kabati, maduka madawa haya, milango, madirisha, naweza kutengeneza. Natoa kwa wito kwa vijana wengine wakisikia fursa kama hii wasiichezee.
Changamoto kama hivyo sikutegemea kama ningekuwa hapa, kwa sababu mwanzoni hata maisha yangu yalikuwa sio sawa, kwa sababu sasa hivi wamenipa ujuzi, nafanya nayo, naweza nikafanya kazi na nikaingiza kipato, lakini sio kama mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuwa siwezi, nilikuwa sina kitu chochote, kwa sababu hata fani nilikuwa sina, lakini wenyewe wamenipa ujuzi Plan International na mpaka hapa nilipofikia ni wao. Mafunzo ya VETA ni mazuri kwa sababu wenyewe wametoa na mwalimu hapo wametoa mafunzo mazuri, tumesoma vizuri na mpaka tumemaliza na tumefanikisha na tumeelewa.
Mtazamaji, kabla kuendelea, kwanza tupate ujumbe.
Kwa majina naitwa Dorinela Mengo, niko katika chuo cha VETA Dodoma. Ninapata training kuhusu jinsi ya kupika vyakula mbalimbali vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia siku ya leo mmekuja, tumepika burger buns, tumepika bread rolls, lakini pia tunajifunza kupika vitu vingine mbalimbali ambavyo vitu hivi na kupitia ujuzi huu sisi kama vijana wa Tanzania tunaweza tukatoka nje na kujiajiri sisi wenyewe na kujiletea kipato ambacho kinaweza kukimu maisha ya Mtanzania na kuweza kuendesha shughuli mbalimbali katika taifa letu. Lakini pia fursa hii sio tu kwa ajili ya mtu kujiajiri mwenyewe, lakini pia ujuzi huu ni mzuri. Kama sisi tunavyoona hapa, sisi ambao tutakuwa taifa la kesho, wanafamilia, tutakuwa tunalisha familia zetu vyakula ambavyo ni bora na ambavyo vinasifika kabisa. Kwa ambao wanahamia Dodoma, karibuni, kuna mapishi. Sisi kama wafanyakazi tuko vizuri, tunahakikishieni kuwa tutakuwa vizuri katika mahoteli, katika kila nyanja tunajua kupika vyakula mbalimbali. Kwa hiyo tuko tayari na sisi tumejipanga vizuri. Karibuni sana na tunawakaribisha hata na vijana wengine. Mnakaribishwa kujifunza ujuzi huu, ni wa muhimu kwa ajili yako lakini pia kwa ajili ya kizazi kijacho.
Mpenzi mtazamaji, mradi huu haukuacha nyuma vijana wenye mahitaji maalum ambao nao wanahitaji ujuzi ili waweze kushiriki kamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo na kuendesha maisha yao. Joyce George ni mwanafunzi mwenye ulemavu wa usikivu na amenufaika na mafunzo hayo.
Kwa sababu familia nyingi walikuwa hawajui, kwa hivyo ndio maana mimi nikaamua kujiunga na kikundi hiki. Nimepata kwenye kikundi. Na vile vile kazi hii ya aluminium watu wengi wanawake hawafanyi. Kwa hiyo vile vile mimi niliamua kuichukua fani hii ili iweze kunisaidia maisha yangu ya mbele. Kazi naipenda, lakini kidogo tu kuna changamoto. Hapana, kwa sababu nimejifunza, nimefahamu vizuri, sio ngumu. Nawashauri kwamba hii kazi ni nzuri sana, japo watu wengi hawako hawaifahamu. Najaribu kuwashauri kwamba hii kazi ni nzuri. Kuna wengine angalau unaona sasa wanaanza kuuliza uliza, wanatamani umesoma wapi, nawaeleza VETA, naenda VETA, napata kazi hii pia. Wanauliza wewe vipi kazi hii unawezaje? Kazi hii ya wanaume tu, wanawake kazi zote mi naona ni sawa pamoja na wanaume. Wananiuliza, wanashangaa, wewe unawezaje? Kwa mfano zamani nilikuwa nikifanya field work, marafiki wakipita wakiniona wananishangaa sana. Mi nawaambia kwamba kazi hii ni nzuri. Wanashangaa kwa sababu hawajui mafanikio yake, ndio maana wanashangaa. Mimi nategemea kupata kazi ili nijiajiri au niajiriwe angalau, lakini nikiajiriwa miaka 2 ili hatimaye nifungue ofisi yangu mwenyewe binafsi.
Nadhani umemwona yule kiziwi wakati anaongea. Kwanza alisema yuko tayari kuanzisha Wanasema kijiwe, kuanzisha sehemu yake mwenyewe ya kufanyia kazi. Vile vile sasa ana nafasi hata ya kuomba ajira, anaweza kwenda mahali popote kutafuta ajira na kupata. Kwa hiyo nataka kuona sasa hivi vijana ambao wamejifunza kuanzisha vikundi ambavyo serikali yetu ikitumia wadau mbalimbali wanaweza wakadhamini na wakawa na eneo lao kwa ajili ya uzalishaji.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0755267489 au barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.